Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde amezitaka halmashauri zote nchini ambazo zinatekeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa vinavyojulikana kwa jina la fedha za ustawi wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko 19 kujengwa kwa kuzingatia ubora na thamani halisi ya fedha kuendana na maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa. Hayo ameyasema wakati akikagua ujenzi wa madarasa 26 katika wilaya ya Songwe mkoa wa Songwe na kuona utekelezaji wa fedha hizo zilizotolewa na serikali ili kumaliza tatizo la upungufu wa vyumba vya madarasa nchini kabla ya kuanza kupokea wanafunzi wapya wa kidato cha kwanza mwakani. Aidha, Naibu Waziri Silinde amezitaka halmashauri zote ambazo bado zipo nyuma katika ujenzi wa madarasa hayo kuanza kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha ujenzi ifikapo Disemba 15 mwaka huu. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songwe Catherine Kavishe amesema sababu kubwa ya baadhi ya madarasa kuwa nyuma katika ujenzi ni kuchelewa kwa baadhi ya vifaa ikiwemo nondo walizokwisha kuziagiza, lakini kwa sasa zimefika katika shule zote, hivyo watahakikisha wanajenga kwa wakati. Katibu tawala mkoa wa Songwe Misaile Musa amesema kuwa ifikapo Disemba 12 mwaka huu, wao kama mkoa wa Songwe wamepanga kukamilisha madarasa yote na tayari wameshaunda timu ya ufuatiliaji kila wilaya ili kuhakikisha ujenzi unakamilika kwa wakati.
Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuagiza kuhakikisha majengo yote yanakamilika kwa wakati. Na si tu kukamilika, maana hapa nikija naangalia ubora. Ubora upo, thamani halisi ya fedha tuliyoiweka ipo. Kwa hiyo unaona, nimeona mlivyofanya vizuri katika tarafa ya Kwimba kule. Tumekwenda shule ya sekondari Saza, tumekwenda shule ya sekondari Maweni, vizuri kabisa, na kiali halisi kwa spidi mnayokwenda nayo hata kabla ya tarehe 5 Disemba mtakuwa mmemaliza yale majengo. Hapa kidogo mpo mmerudi nyuma kidogo na mmetoa sababu za msingi, lakini kitu kimoja ambacho kimenipa moyo ni jinsi ambavyo mmekubali kufanya kazi usiku na mchana. Ndio maana hapa site unaona imewekwa mpaka taa kwamba mnakesha kumaliza. Kwa hiyo na mimi ninawaomba muhakikishe kwamba mnaongeza usimamizi mara mbili zaidi kuhakikisha haya majengo yanaisha kwa wakati. Kikubwa msisahau na mimi natokea mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ninataka mkoa wa Songwe uwe wa kwanza kitaifa kwa umaliziaji wa majengo yawe bora na ya kisasa. Maanake ni mimi mwenyewe kama natokea hapa hapa, maanake mtakuwa mnaniangusha. Mimi niwaambie, pamoja mmefanya kazi nzuri, mimi natokea Tunduma. Tunduma tumepaua na tuko kwenye finishing majengo yote yote tuliyokabidhiwa yote. Kesho mtasoma kwenye taarifa ya rasmi yote. Sasa hivi tuko kwenye finishing na deadline yetu ni mwisho tarehe 30, tarehe 30 Novemba tuwe tumemaliza kabisa. Na mimi niliwaambia mimi natokea hapo, kwa hiyo mkiniaibisha hapo nitaanza na nyinyi wenyewe.
Ya kama sita ambazo tayari tumeshafunga taa ambazo zote kwa ajili ya kutuwezesha kuweza kufanya kazi usiku na mchana ili kuweza kufidia pale ile gap ambalo kwamba tuliweza kucheleweshewa nondo. Kwa hiyo tunaamini bado kasi itakuwa vizuri.
Nondo mlikuwa mnacho.
Kwa hizi hapa ambazo ziko kwenye level ya kupandisha kuta, ndio ambazo zipo hivi ni kama shule zaidi ya 20 ambazo wote wanapandisha kuta, lakini nyingi zipo kwenye ambao ndo wamepata nondo, tuseme wamepata jana, kwa sababu usambazaji umefanyika kwa siku ya jana.
Zile nyingine tumeona wako finish.
Hawa nondo
Ambazo ziko ngapi? Wanaojenga katika level kama hii.
katika level ya
Nondo yani ndio hizo 20.
hapana, kwa sababu shule jumla yote madarasa yako nani, shule zote zipo 15 kwa shule za nani primary na sekondari ziko 10, 11.
Sekondari.
Kwa hiyo kwa primary ambazo zile shule shikizi tuseme kwa asilimia 90 zipo kwenye kutengeneza ili jamvi la chini. Lakini shule za sekondari ambazo zinapandisha kuta katika hizo 11 ni kama 7.
7 4 ndio zile tumeona.
Ndio, zipo, ndio. Kizi mkuu ni kwamba kwa kuangalia mpaka hadi tarehe 10 ambako ndo ile work plan ambayo tumeiweka tarehe 10 mwezi wa 12 zote shikizi zio zimepauliwa.
Ndio zimeshapauka.
Ndio.
Tutasimamia, tuna ratiba tumejipanga, kila baadhi ya wakuu wa sehemu wamepangiwa maeneo maalum, na lengo ni tarehe 12 Disemba tu tumeshamaliza kote. Hata kule ambako nilikwambia asubuhi Ileje ndo wa mwisho kabisa, lakini na kwenyewe tumeweka timu ya kila siku ili na wenyewe tarehe 12 tu tumeshavuka nao salama.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.